Toba masibika mugaleka mangoma hameke mgatoba masibika.
Amembo gene timbagi sawa. Ile mbina jise ja kale jile jimela. Abekaise dasanga gabatale bise bo ile mbina ne ngoma bachibolile. Tokwita ginehe na babambi nduhu. Nahene tujagi nawe welelo moya bizilile.
Ni nadra sana kwa sasa kupata waimbaji wa muziki wa asili, muziki wa asili wa makabila yetu hapa nchini Tanzania, ambao wako mainstream au wanafanya vizuri au katika mfumo wa kisasa zaidi. Miongoni mwa watu wachache ambao wanafanya muziki wa asili na wameufanya katika mfumo wa kisasa na wamefanikiwa sana au wanaendelea kufanikiwa sana ni Ntemi Omabala. Huyu jamaa ni mtu wa Kahama, anaishi Kahama, lakini amekuwa akivuruga sana huko kanda ya Ziwa kwenye show mbalimbali, anajaza viwanja na vitu kama hivyo. Kwa leo nimemtafuta, nataka tu nimjue kwa sababu watu wengi sana kule kanda ya Ziwa wanamuongelea kwamba ni moja kati ya wasanii wenye power sana na anafanya show nyingi kwa mwezi kuzidi hata wasanii wa Bongo Flava. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini yuko na power hiyo? Na kwa nini amechagua kufanya muziki wa asili wakati angeweza kufanya muziki wa kawaida, kwa sababu ni kijana na anaujua vizuri hata muziki wa kileo. So nimezungumza naye, twende pamoja katika mahojiano haya ili uweze kumfahamu vizuri Ntemi Omabala. Ntemi Omabala, watu wengi ambao wataanza kulisikia jina lako hili watajiuliza maana yake nini hasa?
Ntemi Omabala manake Ntemi ni neno ambalo linafahamika na nadhani ni la Kibantu, likimaanisha ni mtawala. Kwa jamii yetu ya Kisukuma huku Ntemi ni mfalme. Kwa hiyo napokuja kuunganisha kwamba Ntemi Omabala manake ni mfalme wa maeneo mbalimbali, umeona. Lakini kwa upande wa sanaa yangu hili jina lina maana kubwa, kwa maana muziki wangu umekuwa ni muziki ambao umepenya kwenye jamii mbalimbali nje hata ya kabila la Kisukuma ambako ndiko nazaliwa mimi. Kwa hiyo nilivyojiita Ntemi Omabala nilikuwa na maana kwamba muziki wangu unahitaji pia uendelee kupenya katika jamii tofauti tofauti za Tanzania na hata nje ya Tanzania pia.
Muziki wako ni wa asili ya Kisukuma, unasema umepenya pia katika maeneo ambayo sio Wasukuma. Hebu nieleze kwa wewe mwenyewe, kwa research na jinsi ambavyo ukienda kuperform wapi, umepenya sehemu gani hasa huko kanda ya Ziwa?
Kwa kanda ya Ziwa muziki wangu unasikilizwa mpaka kwenye mikoa ya Mara, lakini mpaka mpakani mwa Kenya na Tanzania kote kule muziki wangu wanausikiliza. Lakini ukiachilia mbali hivyo, upande wa kanda ya Ziwa tena ndani ndani kule Bukoba, Kagera kule wanasikiliza sana muziki wangu. Wahaya wengi wameanza kuelewa ninachokiimba, wameanza kufurahia muziki wangu. Lakini nje ya kanda ya Ziwa pia kanda ya Magharibi, Tabora pia Wanyamwezi wanaelewa vizuri muziki wangu na ni mashabiki wangu sana. Lakini huwezi amini pia tumekuwa na show mbalimbali tangu mwaka juzi na mwaka jana kwenye mikoa ya Mbeya mpaka Morogoro. Vile vile simu ni nyingi sana kwenye mikoa ya Iringa pamoja na Zanzibar. Pia ukanda huo wa Zanzibar pamoja na Dar es Salaam unaweza kupiga simu wakisema muziki ni mzuri na mapokezi kwa kweli ni makubwa. Ndio maana naona kabisa kwamba kuna dalili njema baadaye kwamba muziki wangu utaweza kupenya na kusikilizwa nchi nzima na pengine kuvuka mipaka ya Tanzania.
Unafanya muziki ambao ni adimu sana kwa kijana na nini. Ukiona mtu anafanya muziki wa asili basi utakuwa labda ni mzee. Na kwenye wimbo wako mmoja unasema kwamba ukiona watu wanacheza ngoma basi labda ni hebu simama uliza hapo, atakuwa ni mganga tu wa kienyeji huyu, kwa maana kwamba sasa hivi watu hawaimbi nyimbo za asili, kucheza ngoma na vitu kama hivyo. Kwa nini wewe uliamua kuchagua kuingia kwenye muziki wa asili?
Muziki wa asili kwanza, cha kwanza ni muziki wa kizalendo kwa sababu ndio asili yetu haswa. Ni muziki ambao una aksi maisha halisi ya kwetu upande wa burudani, kwamba jamii yetu ya Kisukuma ilikuwa ikifika wakati wa mavuno kulikuwa na ngoma zao za asili ambazo zilikuwa zinatumika kama kiburudisho ama furaha wanapokuwa wamepata mavuno. Lakini sasa nilipopata idea ya kufanya muziki, ilikuja wazo la kufanya muziki wa asili, kwa maana kwamba nje na zile ngoma za asili ambazo zilikuwa zikipigwa kabisa, ambazo zinatengenezwa kwa ngozi na nini, mimi nikaamua kufanya digitali zaidi, Kwamba nikaamua kuingia studio nikaanza kufanya muziki wenye mahadhi hayo hayo ya ngoma za asili, lakini uwe ni muziki ambao umeingizwa kwenye vifaa vya kidijitali kwa maana ya magitaa na vinanda na nini, ili sasa hata wale wasiozipenda zile ngoma za asili watakaposikiliza ala ambazo zimepigwa kisasa wanaweza wakavutiwa kusikiliza muziki. Lakini lengo langu ilikuwa pia kutambulisha lugha yangu ambayo nimezaliwa huko, ni lugha mama iliyonilea mimi, kwamba the way ninavyotunga nyimbo kwa lugha ya Kisukuma naendelea kutangaza lugha yangu katika maeneo mbalimbali. Kama ambavyo nafahamu Kibantu ndo lugha kuu ambayo imeunda Kiswahili, na Kisukuma asilimia kubwa ya maneno yaliyomo ni ya Kibantu. Kwa hiyo nikaamini kwamba muziki wangu nikifanya kwa lugha ya Kisukuma nitawafikia watu wengi ambao makabila yao yana mchanganyiko wa maneno ya Kibantu kwa asilimia kubwa. Kwa hilo ndio lilikuwa lengo langu sana, na si kwamba labda Kiswahili siwezi kuimba, naweza, lakini niliamua kufanya hivyo kwa sababu kwanza, kabila la Kisukuma ni kabila kubwa. Kwa hiyo nikiwa na mashabiki tu wa kabila la Kisukuma inatosha sana na ukubwa ambao nilikuwa nautarajia. Lakini cha ajabu ni kwamba imekuwa ni nje ya malengo sasa nilipokuwa nafikiria mimi, kwamba hata makabila mengine ambayo siku ya plan kwamba watakuwa ni mashabiki wangu wamejikuta wanaelewa muziki wangu kutokana na mpangilio wa mashairi pamoja na midundo inapopigwa kwa usahihi zaidi.
Kwa kawaida muziki kama huu wa asili watafanya wazee, watafanya watu ambao wako vijijini sana, lakini nikikusikiliza wewe unavyoongea, jinsi ambavyo unapangilia muziki wako, na umenieleza kwamba muziki una produce mwenyewe, wewe ni producer na una studio yako. Kwa hiyo nachokipata hapa ni kwamba huyu jamaa ana exposure fulani. So umejifunza wapi ya mambo yote muziki na production?
Production kiukweli nimejifunza mwenyewe kwa katika harakati zangu za kujitafutia riziki. Niliwahi kuishi maeneo tofauti tofauti. Nimeishi Tabora, nimeishi Kahama kama hivyo, nimeishi maeneo kama Shinyanga. Sasa nilikuwa nafanya hii kazi ya kubani muziki kupitia kompyuta, na pia unaweza ukaifahamu hii biashara kwamba vijana wengi wamekuwa
Samahani, biashara gani?
hii biashara ya kubani.
Ah, okay, kuchoma CD kwa mtu anataka nyimbo nini, yeah.
Yes. Kwa hiyo kupitia hiyo nilikuwa nikijaribu kuweka program mbalimbali kama FL Studio pamoja na Cubase, nikaanza kujifunza mwenyewe, lakini pia nikawa natazama tutorials mbalimbali, maana sikuwa na mwalimu, na kama unavyofahamu nchi yetu bado vyuo vya sanaa ni vichache, na pengine kwa mtu unapokuwa kijijini inakuwa ni ngumu kuweza kuvifikia na kuweza kumudu gharama. Kwa hiyo nilikuwa najifunza mwenyewe tangu mwaka 2012, 2013. Ilipofika mwaka 2014 nikahamia Kahama rasmi kutoka maeneo ya Tabora ambapo nilikuwa najifunzia. Sasa nilipofika Kahama ndo nikaanzisha studio yangu mwenyewe na mpaka hivi leo naendelea nayo.
Yeah, nikiangalia clips zako ambazo umeziweka kwenye social media, naona jinsi ambavyo unavutia nyomi mzee. Naona watu wanakuelewa sana huko. Najua kujisifia mwenyewe inaweza kawa ni ngumu, lakini inabidi tueleze tu wewe mwenyewe power yako ikoje huko kwako uliko mtemi kweli kweli.
Nashukuru Mungu kwamba muziki wangu umepokelewa kwa ukubwa sana na watu wanaendelea kunisupport kadri ambavyo naendelea kufanya kazi nzuri. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu kunielewa ama kujua muziki wangu mimi na style tofauti kidogo na wasanii wenzangu ambao pia nimekuwa nikichanganya vionjo mbalimbali vya lugha ya Kiswahili kiasi kwamba hata makabila mengine sasa wamejikuta wanaanza kudonoa donoa maneno ya kuelewa hata mawili matatu. Kwa kupitia hivyo vionjo ambavyo nimekuwa nikiviweka kwenye nyimbo zangu, watu wengi wamevutiwa na wakawa wanatamani kuona show zangu. Sasa kitu cha msingi ilikuwa nikifika kwenye show na hakikisha nafanya ukweli kusudi mtu anayekuwa amekuja kwenye show atoke na picha halisi ya muziki wa asili mambo leo. Mimi naita muziki asili mambo leo kwa sababu ni muziki ambao tuna dance kisasa, lakini pia tunajituma jukwaani, tofauti na show zingine kama hivyo show za usiku, kama mtu anapanda dakika 10 20 ameondoka. Hapana, sisi muziki wetu mzee unaingia saa 7 unatoka saa 12 na unakuwa na segment hata tatu ambazo zinakuwa na saa nzima, manake masaa matatu unakuwa on stage.
Kwa hiyo tunatumia energy kubwa, lakini tunatumia vibe la kutosha kabisa kuhakikisha mtu anapolipa kiingilio chake hajutii. Na ndio maana kila tunapokwenda watu wanahitaji tena show kwa mara nyingine.
Na umekuwa ukitumiwa vile vile kwenye show za kampeni. Nimeona kuna moja ya CCM. Unapata sana hizo pia.
Kweli ni nyingi, ni nyingi sana, hasa inapofika msimu wa mambo ya kampeni na nini, ni wanasiasa wengi sana wananicheki. Mfano mwaka uchaguzi uliopita ule nilifanya na Mheshimiwa Mpina, lakini hapa katikati baada ya mbunge wa jimbo la Ushetu kufariki ulifanyika uchaguzi mdogo. Kwa hiyo mgombea naye pia alihitaji nimpe kampani, nikawepo pale, tulishow love na wananchi walijitokeza kwa wingi, kwa hamasa kubwa kuja kuniona, lakini pia kuja kusikiliza mambo mbalimbali walikuwa wana present pale. Lakini tu nje tu ya siasa pia majukwaa mbalimbali tumekuwa nikiperform majukwaa ya uhamasishaji, mambo ya ukimwi, uchangiaji damu, ni majukwaa mbalimbali nimekuwa nikijitokeza, hata hela kujitolea tu nimekuwa nikishiriki sana. Kwa hiyo mpaka hapa naweza nikasema nimejaribu kupambana kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia.
Muziki wako umesambaa kiasi gani huko kwenye majumba ya watu, kwenye maduka, kwenye baa, kwenye nini? Naamini unapata feedback ama we mwenyewe unausikia pia watu wakisikiliza nyimbo zao kwenye simu zao. Hebu tueleze ikoje hiyo?
Mwanzoni kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ilikuwa ni ngumu kwa mtu kukuta anasikiliza nyimbo, labda mzee mtu mzima akasikiliza muziki wa asili. Wengi walikuwa ukiwasikiliza anakwambia mimi siwezi kwenda kusikiliza hao washamba washamba, siwezi kusikiliza muziki wa watu wa aina hiyo. Lakini nilipoanza kufanya muziki mimi, nafikiri hata elimu kidogo kalisaidia, nikaanza kufanya utafiti ni vitu gani wanavichukia kwenye muziki wetu wa asili. Nikagundua urefu wa nyimbo, maana mwanzoni nilikuwa tunafanya nyimbo mpaka ina dakika 16 mpaka 20. Nikagundua tatizo hilo nikapunguza. Kwa hiyo katika utunzi wangu wa nyimbo ikawa ni nyimbo yenye dakika 6, imezidi sana dakika 8. Nikaanza kuona watu wanapita wanasikiliza bodaboda, akina mama, wazee na mpaka watoto. Sasa kadri muda unavyozidi kwenda naendelea kuona mapungufu yaliyopo kwenye muziki wetu, naendelea kuboresha, na ndio maana nimekuwa na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusema tu kwamba labda ni rika fulani ndio wanapenda muziki wangu. Kiukweli wewe mwenyewe kwa sababu umeona baadhi ya clip ambazo tumezi upload, ukubwa wa mapokezi ya muziki wangu ndio unaonyesha jinsi ambavyo watu wanaufuatilia vizuri muziki wangu wakiwa majumbani. The way wanapokuja kwenye show kwa wingi inamaanisha kule nyumbani wanapata muda wa kutosha kusikiliza muziki, na ndio maana wanapata nguvu ya kuja wanapata hamu ya kuja kuona kile ambacho wamekuwa wakisikiliza majumbani. Yeah.
Kwa mwezi kwa mfano unaweza ukawa una show kama ngapi?
Sisi show zetu ni za back to back. Kwa mwezi naweza nikawa na show 15, zimepungua sana labda show 12, lakini kama mwezi umepangiliwa vizuri, maana huwa tunafanya PA siku ya kwanza, ya pili tunamaliza show. Kwa hiyo kwa mwezi tunapiga show 15. Kukitokea emergency labda show kuharibika na nini, zinaweza kuwa 14, 13 mpaka 12.
Idadi ya show unazosema sidhani kama kuna msanii wa Bongo Flava anafanya hizo kwa mwezi. Uko busy sana mzee. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wanakukubali mno. Na una show zako unazifanyia wapi?
Show zetu mara nyingi tunafanya uwanjani. Ni mara chache sana kukuta tunafanya show ya ukumbini, kwa sababu hakuna ukumbi ambao unaweza ukabeba watu watakaohudhuria.
Iko hivyo yani?
Yaani ndio hivyo. Yaani kwa sababu kumbi nyingi za Kahama au maeneo tofauti zina uwezo kubeba watu mwisho 500. Sasa na sisi nyomi letu ni kuanzia watu 1000, 2000 na kuendelea. Sasa mara nyingi tunafanya uwanjani kwa sababu panakuwa ni eneo pana.
Na uwanjani unafanyaje? Kunakuwa kuna uzio fulani umeutengeneza au
Kuna baadhi ya maeneo ambapo unakuta kuna uwanja labda wa mpira wamezungusha uzio, tunafanya. Lakini kwa maeneo ambayo yako wazi huwa tunafunga kamba tu. Unazungusha miti alafu unafunga kamba, ama kuna hizi lines, kuna vitambaa vya line tunavinunua vile, ni kama majola hivi. Tunazungusha ule uzio wa majola. Kwa hiyo watu wanakuwa wametengewa eneo la kulipia, alafu anaingia mle ndani.
na watu wanatii kwamba hawezi akavuka?
Bahati nzuri sana jamii zetu ni wastaarabu, huwezi kulinganisha na show za usiku, na kwa kweli hatuoni usumbufu sana sana, labda usumbufu kwa watoto, kwa sababu watoto kama unavyofahamu ni watu ambao ni watukutu, lakini watu wazima hatuoni usumbufu kwa kweli.
Na kiingilio kinakuwa shilingi ngapi kwa mfano labda average?
Average ya kiingilio huku ni shilingi 1000, lakini kuna baadhi ya maeneo ambapo kiingilio kinaenda mpaka 3000. Kwa mfano show za Morogoro kiingilio ni 3000 kwa 2000 hivyo.
Ukienda Morogoro watu wanajaa kabisa pia.
Morogoro unajua Wasukuma sio wengi kama huku, lakini kwa waliopo huko wanahudhuria kwa wingi. Kwa hiyo wakija watu 1500 wakalipa shilingi 3000 tayari ile ni milioni 4.5. Kwa hiyo mapokezi tuseme kwamba uhudhuriaji wa watu wa Morogoro wanahudhuria kwa wingi ukilinganisha na huku.
Yeah.
Kama unanielewa, yani ni wachache lakini wanahudhuria kwa uaminifu kuliko wa huku kanda ya Ziwa. Kwa hiyo wakihudhuria kama wanatoa shilingi 2000 ama 3000, inakuwa ni pesa nzuri tu ambayo haikutajia yani.
Yeah. So sasa hivi ushatoa album ama wewe unatoa single tu?
Sana tunatoa single, lakini nafikiri mwakani ndo na mimi nitaanza kufanya mfumo wa EP ama album.
Malengo yako ni yapi? Malengo yako makubwa kwenye muziki?
Lengo yangu sana ni kuhakikisha mziki wangu unawafikia watu duniani kote. Natamani kuwa msanii mkubwa sana ambaye nitaitambulisha nchi yangu, lakini pia nitatambulisha lugha yangu kwa makabila mengine, kwa sababu naona mfano sisi tumejikuta tunapenda mziki wa wenzetu wa Kongo tangu nikiwa mtoto mdogo sana. Sielewi wanaimba nini, lakini nilikuwa napenda ule mziki. Kwa hiyo nikaona kwamba lugha sio kigezo sana, cha msingi nifanye mziki ambao watu duniani kote wataupenda na pia watambue kwamba kuna kabila la Wasukuma, lakini pia kuna Watanzania ambao wanafanya mziki mzuri sana.
Mwisho, ni wimbo gani hits kabisa huko ambao wewe unajua ni huu wimbo noma, ndio wimbo wa kumalizia show?
Kwa mwaka huu, niseme tu kwa mwaka huu ambao tunaumaliza sasa hivi, wimbo ambao umekuwa hit kabisa ni wimbo unaitwa Acha Tudange.
Ah.
Huu ni wimbo ambao nafikiri hata kwenye clip ambazo umeziona ni wimbo ambao watu nikiupiga wanapagawa sana, kwa sababu ni wimbo ambao umereflect maisha ya akina mama wengi, maisha ya ndoa, kwamba akina mama wengi wakiolewa kipindi cha mwanzo wanafurahia maisha ya ndoa, lakini siku zinavyokwenda wakishazalisha watoto wawili watatu, upendo unaisha ndani, wanaanza kuhangaika, wananyanyaswa, lakini pia wanapitia changamoto mbalimbali, unyanyaswaji wa kijinsia, lakini kutopata matunzo inavyostahili. Kwa hiyo ile nyimbo imeelezea changamoto asilimia kubwa zinazowapata wanawake wanapokuwa kwenye ndoa, na ndio maana nikipiga nyimbo hiyo asilimia kubwa ya wanawake wananyanyuka kucheza, pia wanatoa zawadi za kutosha kabisa. Unaona mtu anasikiliza nyimbo inamuingia kabisa kwamba imegusa maisha yake.
Hii umeimba Kiswahili?
Hii nimechanganya. Kuna verse ya kwanza nimeimba Kiswahili, verse ya kwanza nimeimba Kisukuma, lakini verse ya pili nimeimba Kiswahili.
I say, Ntemi Omabala, jina lako rasmi kabisa nani?
Jina langu naitwa Moses Petro.
Okay. Sawa sawa. Ntemi, mimi nimefurahi bwana, nimekufahamu leo kwa ukubwa wa kutosha. I think panapo majaliwa siku ukipata nafasi ukafika Dar es Salaam, tutakuja tukufahamu vizuri hapa studio na tutaongea kwa urefu zaidi.
Asante sana kaka Sky, na washukuru SNS pamoja na timu yako nzima kwa support yenu.